Tukio la kwenda kanisani na penyewe siku nilipoenda kanisani, baba alipokuja kuipata hiyo taarifa, kwa kweli nilipokea kipigo cha hali ya juu sana.
Okay. Mm.
Yaani mpaka nikaa najiuliza kwamba sasa mimi msaada wangu unatoka wapi?
Okay.
Yule mzee kuna kipindi akaja akanikuta kwamba sina nguo.
Mm.
Hilo swala alilipeleka kanisani.
Okay.
Kumbuka alikuja akaniletea kaptula mbili
Ndio.
na mashati matatu.
Okay.
Kasema hii ni zawadi imetoka kanisani kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Mm.
Kasema nashukuru.
Mhm.
Kasema lakini huo unakuja kanisani.
Okay.
Basi tukaendelea na maisha hapo nyumbani.
Mhm.
Tukaendelea na maisha hapo nyumbani. Ikapita nilikuwa kipindi wakati na inatokea hilo tatizo la moto nilikuwa darasa la pili.
Okay.
Darasa la tatu nikalivuka niko vizuri.
Mhm.
Darasa la nne nikalivuka niko vizuri.
Okay.
Nikiwa darasa la tano
Mhm.
ambayo sasa ilikuwa ni mwaka 1994, niko darasa la tano.
Okay. Mhm.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nimelala.
Mhm.
Nilistukia kama kuna kishindo fulani hivi, kuna mburuzo fulani unatembea mle ndani ya nyumba.
Okay.
Nikajiuliza kwamba nini hii?
Mhm.
Mburuzo wenyewe nilianza kuusikia kutokea kwenye mlango wa pale sebuleni.
Okay.
Unakuja chumbani
Mhm.
mpaka ukaja ukafika kwenye mlango.
Okay.
Ninausikilizia tu mpaka ukaingia ndani ya chumba.
Mhm. Ndio.
Nikasema nini hii? Ngoja nichukue kiberiti niwashe.
Mhm.
Kachukua kiberiti taratibu, nikawa nimewasha.
Okay.
Kuja kuangalia nikakutana na bonge la joka.
Mm. Mhm.
Nikajiuliza kwamba hapa natokaje?
Okay.
Joka jenyewe ndio lilikuwa limeanza kunyenyuka linakuja pale kwenye kitanda nilipokuwa nimelala.
Mm.
Alipoona ni kwamba nimepiga kiberiti,
Okay.
yule joka akasimama.
Mhm.
Akaonyesha ule ubapa, akawa amenitazama namna hii.
Okay.
Hatua ya kwanza alichokifanya yule joka, akatema mate.
Mhm.
Akanitemea huku usoni huku.
Okay.
Kaangalia huku sina fimbo.
Mhm.
Yaani kila sehemu sina fimbo.
Mm.
Nikasema kwamba hapa nikikurupuka
Mhm.
inakuwa ni changamoto nyingine.
Ndio.
Yule joka tayari akaruka aje anipige.
Mm.
Ninachomshukuru Mungu wakati anakuja kuja kunipiga, kwa sababu yeye alikuja tu hivi.
Mhm.
Nimeangukia sehemu nyingine.
Mhm.
Sasa yeye sija akafikiria ameshanipiga, sielewi.
Okay. Mhm.
Nilipoangukia sehemu nyingine
Mhm.
tayari limeshapanda kitandani, mimi nikaviringikia kwenye uvungu wa kitanda.
Okay. Mhm.
Nimeviringikia kwenye uvungu wa kitandani pale, nikaja nikachoropoka nikaingilia pale mlangoni,
Okay. Mhm.
nikaanza tena kuita.
Okay.
Nikamwita baba, baba, baba njoo. Baba akatoka akauliza kuna nini?
Mhm.
Nikamwambia kuna nyoka.
Okay.
Yuko wapi?
Mhm.
Nikamwambia yumo humu ndani humu.
Okay.
Baba kaja na fimbo.
Ndio.
Lakini cha ajabu alipokuja na fimbo
Mhm.
pamoja na vyenge, kipindi hicho vilikuwa vinatumika sana vyenge, unachukua majani alafu unawasha kwa juu.
Okay. Ndio.
Unakuwa unamulika hivi.
Mhm.
Tafuta tafuta nyoka haonekani.
Okay.
Kilichoonekana kwamba pale ikaonekana kwamba nimeongea uongo.
Mhm. Okay.
Kwamba wewe huyu nyoka ni wa kuona wewe tu.
Mhm.
Mbona mimi sijamuona?
Okay.
Kamwambia baba, humo ndani kuna nyoka. Lakini kumbe kukawa na watu ambao walikuwa wameshaona wakati ile purukushani ya vyenge vile, wakaja.
Mhm. Okay.
Wale majirani.
Mhm.
Kwamba jamani, kuna nini usiku huu?
Okay.
Ameona nyoka.
Mhm.
Wakasema umeona nyoka? Eh. Ah, sawa. Ngoja tusaidiane ku. Na wengine walikuwa na tochi.
Okay.
Kaja wakaanza kutafuta, wakaanza kutafuta, wakaanza kutafuta, wakaanza kutafuta.
Mhm.
Ashukuriwe Mungu, siku ile
Okay.
baada ya muda fulani nyoka alionekana kwamba kumbe alipanda.
Mhm. Okay.
Alifuata ule ukuta akaenda akaingia kwenye fito fulani hivi kule juu.
Mhm.
Akajilinganisha kwenye kule kwenye paa, akawa amejilinganisha.
Okay. Mhm.
Sasa kuna mzee mmoja akamuona akasema kwamba mnamuona yule nyoka yule kule?
Okay.
Sasa yule nyoka namna ya kumpata inakuwa ni kazi ngumu.
Mhm.
Huyo nyoka inabidi tuchukue upinde.
Okay.
Wakafata upinde.
Mhm.
Wakawa wamemtandika yule nyoka.
Okay.
Yule nyoka akawa ameanguka.
Mhm.
Kumbuka wakati huo sasa niko darasa la ngapi? La 5.
Okay.
Akaanguka.
Mhm.
Kwa kweli ukubwa wa yule nyoka ni unaweza ukalinganisha hapa jinsi alivyokuwa.
Okay.
Alafu ni mweusi.
Mhm.
Baada ya tukio hilo,
Mhm.
kesho yake
Okay.
mama ni wakati namsalimia ile asubuhi sasa kwamba najiandaa kwenda shuleni. Nilipomwambia kwamba mama shikamoo, nilikuwa namsalimia
Okay.
hakuitikia.
Mhm.
Nikarudia kwa mara ya pili.
Okay.
Hakuitikia.
Mhm.
Basi mimi nikatoka tu nikawa nimeenda.
Ndio.
Hilo swali nilienda najiuliza mara kwa mara.
Okay.
Wakati naenda shuleni sasa,
Mhm.
nakatiza kule kijijini kwetu kulikuwa na barabara.
Okay.
Japo ilikuwa ni ya vumbi lakini kuna magari yalikuwa yanapita.
Mhm.
Wakati nataka nikatize sasa nivuke ile barabara ndo nikaende kule shuleni.
Okay.
Sijui kwamba kuna gari liliibukia wapi.
Mhm.
Ile tu nataka kuingia tu barabarani hivi.
Mm.
Gari kaji kapita.
Ah.
Na sikuiona wakati kwamba inakuja ilitokea wapi.
Mhm.
Na kanyaga tu hivi.
Mm.
Gari hii hapa ikapita.
Ah.
Maana yake ikawa kama nimesita. Sasa mimi sijui na mimi kama ni mizimu ambayo ilinisaidia, sijui kama ni Mungu, hayo yote mimi siwezi nikayajua.
Mhm. Okay.
Kwa kweli ilibidi hiyo saa 12, saa 12 ya asubuhi ilibidi nikae kwanza.
Mm. Mhm.
Kwamba usiku
Mm.
nimekoswa na nyoka.
Okay.
Asubuhi hii saa 12
Mm.
nakoswa na gari.
Ah.
Ilikaa mpaka mida ya saa 2 wanapita wanafunzi wenzangu pale wananiambia twende shuleni.
Mhm.
Nawaambia najisikia vibaya.
Okay.
Naomba mkaniombee tu ruhusa.
Mhm.
Najisikia kuumwa.
Mhm.
Kwa kweli nilibeba mfuko wangu wa madaftari.
Okay.
Nikarudi, sikuenda shuleni.
Bahati nzuri nilipofika pale shule na pale nyumbani
Okay.
nikamkuta mama yupo. Nikamsalimia tena, alikuwa yuko peke yake, hakuitikia. Nikamsalimia tena, alichokuja kuniuliza, hivi na mimi ni mama yako? Mama yako yupo kule, ikiwezekana umfuate huko aliko.
Mhm.
Nikasema mama, naomba tu nisamehe kama kuna sehemu ambayo nimekukwaza.
Okay.
Akauliza, kwani hujui ulichonikwaza?
Mhm.
Mimi nikamwambia mimi sijui.
Okay.
Akasema baadaye utajua.
Mhm.
Akasema sawa. Kumbe lile joka lilikuwaga limetumwa kwa ajili ya kuja kunimaliza.
Ah.
Na ile gari wala haikuwa gari.
Mhm.
Kwa sababu baadaye nilitoka kwenda kujiridhisha, kwenda kuangalia zile tairi.
Mm. Okay.
Ilikuwa ni barabara, lakini sio kwamba ilikuwa linahisi kwamba gari ziwe zinapita mara kwa mara, maana kule kulikuwa ni kijijini.
Mhm.
Nitaka nikajiridhishe kwamba hiyo gari ilipita ilikuwa inaenda wapi.
Okay.
Maana kama ni gari ya uhalali, maana yake hata zile nyayo zingeonekana.
Mhm. Ndio.
Nikasema ngoja niende nikaangalie.
Okay.
Sikukuta nyayo za tairi za gari.
Mhm. Ndio.
Nikasema sawa. Kwa sababu tayari akili nilikuwa nimeshakuwa nazo sasa.
Mhm.
Mazingira hayo yalipelekea nikatoroka pale nyumbani.
Okay.
Ikabidi nihamie kwa kakaangu.
Mm.
Kwa kakaangu huko nilikaa takriban miaka 2 niko pale.
Okay.
Lakini nikiwa sasa darasa la 7.
Mhm.
Kumbuka siku moja usiku nimelala.
Okay.
Nikasikia kuna mtu anasema kwamba unafikiri kwamba kuja kwa kaka yako ni suluhu la kumaliza matatizo yako?
Mhm.
Wewe safari hii lazima niondoke na wewe.
Okay.
Sasa tukawa tunajibishana.
Mhm.
Na mimi nasema uwezo ukanipeleka kiurahisi vile.
Ndio.
Akaanza kusema kama ndugu zako niliweza kuwapeleka wawili, wewe nashindwaje?
Okay. Ndio.
Nitaanza kuwachukua mmoja baada ya mwingine.
Mm.
Na yule aliyekuwa anaongea vile, sauti naifahamu kabisa.
Mhm. Okay.
Ni yule bibi ambaye alikuja kaniambia kwamba pakua chakula upeleke shambani.
Mhm.
Na mimi nikamwambia kama ni kuniondoa ungekuwa umeniondoa siku nyingi.
Okay.
Lakini ilishashindikana kuniondoa.
Mhm.
Uliowaondoa wanatosha.
Okay.
Akasema lazima nikuondoe.
Ndio.
Nikamwambia huwezi ukaniondoa kiurahisi hivyo.
Okay.
Akasema kwamba wewe, kwa hiyo wewe ni mbabe.
Okay.
Niko usingizini hapo.
Mhm.
Lakini yani nasikia kabisa kwamba tunajibishana na mtu.
Okay.
Baadaye nikaja nikashituka. Lakini katika kushituka niko naongea.
Mm.
Siku hiyo usiku, usingizi, yani usiku ulikuwa mzito sana.
Ndio.
Kesho yake kulipokucha ile asubuhi, kasema ngoja niende bwawani.
Mm. Mhm.
Kibwawa chenyewe kilikuwa ni kidimbwi fulani hivi, nikasema kwamba ngoja niende bwawani nikatege samaki.
Okay.
Kuna samaki kule aina ya mumi.
Mm.
Nilienda kuloa kwa ndoano.
Mhm.
Kumbe huo moyo ulikuwa umenipelekea kwamba niende ili kusudi kama ni mauti yakanikute kule kule.
Okay. Mhm.
Tena siku hiyo moyo ulikuwa ni mweupe sana, yani ulikuwa umetakata sana kwamba niende nikavue samaki.
Okay. Mhm.
Saa Samaki baada ya kulishia,
Okay.
akaonekana kwamba huyu samaki ni mkubwa, akavunja mpaka hata ule mti ambao umeshikia ile ndoano ile. Sasa nikasema ngoja nifuatilie, huyu samaki anaonekana ni mkubwa sana, nifuatilie hii nyuzi.
Okay.
Katika kuifuatilia ile nyuzi nikateleza.
Ah.
Ya, nikateleza. Baada ya kuteleza nikatumbukia mle mle. Nikatumbukia kwenye maji.
Okay.
Nilipotumbukia kwenye maji, yani kawa naona kabisa kwamba kuna mtu ananivuta. Sio samaki tena.
Ah.
Yani anazidi kunivuta. Na mimi nazidi kujikaza. Sasa mimi nilikuwa nimeshika, kulikuwa na yani pale kulikuwa na mti fulani hivi una mizizi ambayo imeshuka ndani ya maji. Na mimi nikawa nimeshika. Sasa ile miti na yenyewe inakuwa kama ina utelezi telezi hivi.
Okay.
Mimi nashika ili kusudi nijikaze kwamba niweze kutoka, lakini huku navutwa.
Okay. Okay.
Nikawa naona kabisa kwamba naenda. Nikayanywa maji mara ya kwanza, lakini nikaisikia tena ile sauti ya usiku
Okay.
kwamba wewe lazima nikupeleke. Nikasikia nimo ndani ya maji sasa. Wewe si ulisema huwezi ukaenda?
Okay.
Unaenda sasa.
Ndio.
Sasa sijui kuna kijana mmoja naye sijali ibukia wapi. Akaja anakimbia.
Ndio.
Anawaambia wenzake Mihambo alikuwa anatega samaki hapa, lakini naona ameshazama humu.
Okay.
Akanikuta na mimi ndo naishirizia. Atazamaje, mbona dimbwi dogo sana hili? Mbona humu tunakujaga tunaogelea?
Ndio.
Sasa watu wakawa wameshajaa tena pale. Bahati nzuri nilikuwa nimeyanywa tu kidogo, wakanitoa, kanikanyaga kanyaga kwenye tumbo hapa, katapika yale maji,
Ndio. Okay. Ndio.
ndio wakaanza kuniuliza ilikuwaje wewe? Kwa kweli niliyokumbana nayo sikutaka kuwaambia. Sikutaka kuwaambia. Nikawaambia jamani, huyu alikuwa ni samaki tu ambaye alilishia, lakini sasa ulivunjika ule mti, nikasema ngoja nifuatilie ndoano yangu, ikiwezekana samaki nimtoe.
Okay.
Lakini matokeo yake kumbe samaki labda ndo amenizidi nguvu. Lakini kiukweli pale yule hakuwa samaki, nilivutwa na mtu ambaye nilikuwa najibishana naye usiku kwamba kama ndugu zako niliweza kuwapeleka, wewe nitashindwaje? Na wewe lazima nikupeleke. Wakawa wameniokoa hapo.
Okay.
Baada ya kutoka hapo nikaendelea kukaa. Wakati huo sasa ilikuwa ni mwezi wa 7.
Ndio.
Niko darasa la 7.
Okay.
Ulipokaribia mtihani wa darasa la 7,
Okay.
akaja tena. Kwa hiyo wewe umegoma kwenda?
Ndio.
Nikamwambia kwamba mimi siwezi nikaenda kiurahisi hivyo.
Okay.
Akasema utaenda. Nimefanya mtihani wa darasa la 7. Nilipomaliza tu kufanya mtihani wa darasa la 7 ikabidi nitoroke tena, nikakimbia pale nyumbani.
Okay.
Nikakimbilia eneo moja linaitwa Nkinga. Niko pale Nkinga
Okay.
na penyewe ndugu, nilikumbana na ajali ambayo ilipelekea tena
Ah.
nikashonwa nyuzi 12 kwenye mguu huu, mpaka leo zinaonekana hapa.
Okay.
Kwa Kuna mtu tu aliibuka akaja na baskeli. Hiyo baskeli ilikuwa zile pedo zake zilikuwa zina miswaki.
Okay.
Akaja akanigonga, alafu yeye akaanguka kule, halafu ule pedo ile ya baskeli ikaja ikauchoma huu mguu tena. Walipoenda kunishona usiku wake,
Okay.
ile sauti tena ikarudia kwamba kwa hiyo wewe ni mbabe sana, ulishakataa. Sasa kwa vile sasa hivi huku hata ndugu huna, huku ndo nitakumaliza huku.
Okay.
Nikasema kwani sisi tulikukosea nini?
Ndio.
Akasema aha, unataka kulijua kosa lenu?
Okay.
Kosa lenu nyinyi mnataka kuja kulisi mali ya baba yenu. Na mimi mtoto wangu hajabahatika kuzaa kwenu.
Okay.
Manake yule mama wa kambo toka aanze kuishi na baba, hakubahatika kuzaa hata mtoto mmoja.
Okay.
Kwa hiyo yule bibi akawa anasema kwamba nitahakikisha na nyinyi wote mmeisha.
Okay.
Nikamwambia bwana, kwa vile wewe ulishalizia kutumaliza, tumalize.
Okay.
Akasema nitawamaliza kweli.
Ndio.
Katika purukushani za maisha
Okay.
nikaendelea. Kafika hatua nikasema sasa haya maisha ya kuishi mimi kama mimi,
Okay.
msaada wowote sina, taweza kweli?
Ndio.
Itakuwa ni ngumu.
Okay.
Ngoja nitafute angalau kijana niwe naishi naye. Kawa tunaishi na kijana hapo.
Okay.
Wakati huo mimi niko nauzauza miwa sasa, ili maisha yaweze kusonga. Kwa sababu wakati nakimbilia huko Nkinga, wala sio kwamba nilikimbilia kwa ndugu.
Okay.
Hiyo yote ilikuwa kwa ajili ya kutaka kujinasua ili angalau na mimi kwenye maisha niweze kumove.
Okay.
Nakumbuka siku moja tuko na kijana fulani hivi tunaenda Gulioni.
Ndio.
Yeye alikuwa amefunga kwenye baskeli barafu, mimi niko nimefunga miwa.
Okay.
Tukaenda tukauza miwa vizuri. Wakati wa kurudi tulikuwa tumechelewa sana.
Okay.
Mimi nikaona kama kuna mtu anavuta sigara. Ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku.
Okay.
Nikaona kama kuna mtu anavuta sigara. Unamwona huyo mtu anayevuta sigara hapo, hiyo sigara, huyo mtu anayevuta sigara hapo.
Okay.
Akasema yuko wapi? Akasema si yule pale.
Ndio.
Kumbe wala ule haukuwa moto. Alikuwa ni simba.
Ah.
Yeah, alikuwa ni simba. Yule bwana alipoangalia
Okay.
akaona. Wakati huo sasa mimi nilikuwa bado sijaona kwamba hata macho ya simba yanafananaje.
Okay.
Kumbe yeye ni mzoefu. Akaniambia hivi, maana sasa kule ambako nilikokuwa nimeona mimi ndiko tunakoenda kupita, alafu ndo ametulia huko.
Okay.
Akaniambia sasa nisubiri hapa.
Okay.
Kumbe ndo alikuwa ananikimbia. Hey. Kustukia nikasikia muungurumo wa simba.
Okay.
Anaanza sasa kusogea. Kiukweli na mimi baada ya kusikia hiyo nikadandia mti taratibu.
Okay.
Kaenda nikatulia kule. Simba akaja akapita kaenda.
Ah.
Siku hiyo nililala porini peke yangu.
Okay.
Nilitoka kwenye mida ya saa 1 asubuhi ndio nikawa nimeshatoka. Nilipokuja kufika kule nyumbani.
Okay.
Usiku tena. Akasema kwa hiyo ulishakataa kwenda?
Okay.
Leo nilikuwa nimetuma watu mtu akuijie. Ulikataa kwenda.
Ndio.
Kamuuliza, hivi tulikukosea nini?
Okay.
Mbona maisha yangu mimi yanataka kuwa ya mkasa mkasa hivi? Kasema mikasa unaitaka wewe mwenyewe.
Ndio.
Laiti usingekuwa mbishi.
Okay.
Na hiyo mizimu yako hiyo. Usingekuwa unayapitia haya.
Okay.
Wakati huo sasa nilishazoea kwamba sasa mimi nilishakuwa wa hivi hivi.
Ndio.
Kiukweli mimi siku hiyo baada ya kukutana na hilo,
Okay.
nifikia hatua ya kusema kwamba ngoja nichukue kamba niende nikajipige kitanzi. Maana sasa bwana aishi maisha magumu sana. Usamani nyumbani haupo.
Okay.
Mama alipokuja nyumbani kule akawauliza Mihambo yuko wapi, wakamwambia kwamba hatujui alipo.
Okay.
Mama ilibidi achukue hatua ya kuanza kunitafuta yeye kama yeye. Maana nilimaliza kama miaka 10.
Okay.
Nyumbani mimi sipo. Nikasema bwana, kwa vyovyote vile mimi acha itakavyokuwa.
Okay.
Siku hiyo nilichukua kamba nikaiweka mfukoni. Nikasema acha nikajimalize. Lakini wakati ninaenda sasa angalau niende nikajimalize, ninakumbuka nilikutana na bwana mmoja alikuwepo pale Nkinga, alikuwa anaitwa Kisusi.
Okay.
Akaniuliza, rafiki yangu unaenda wapi? Na alikuwa ni rafiki ambaye sasa tayari huyo tulikuwa tunaheshimiana sana, yani na tulikuwa tunaongea naye mambo mengi. Akaniuliza, rafiki yangu unaenda wapi?
Okay.
Nikamwambia kwamba natembea tembea tunaenda huku. Kaniuliza, mbona hauna amani Mihambo leo? Nikamwambia hapana.
Okay.
Amani ninayo. Akasema hamna. Mimi naona Mihambo hauna amani.
Okay.
Twende huku turudi. Kisusi sasa yeye
Okay.
alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana tunacheza naye wakati mwingine ule utani utani. Kaanza kunipiga piga kwenye mfuko humu. Asa kwa marafiki yangu, wewe hauna hata shilingi 500 humo.
Okay.
Au 200 hauna? Nikamwambia Kisusi, mimi sina hela kabisa.
Okay.
Bwana nipe angalau mimi nikachukue angalau sigara. Yeye alikuwa anapenda kuvuta sigara.
Okay.
Akaanza mara ananikamata mimi namzuia. Ananikamata mikono ili kusudi aingize kwenye mifuko yangu. Ila anaenda kuingiza mkono wake kwenye mfuko wangu. Akakutana na kamba.
Okay.
Kisusi alichokiongea akasema, Mihambo umefikia hatua ya kwenda kujiua.
Okay.
Nikamuuliza, aliyekwambia naenda kujiua ni nani? Akasema hii kamba ulikuwa unaenda wapi?
Ndio.
Nikamwambia hapana. Hii kamba nilikuwa na kazi nayo huko.
Okay.
Akasema hapana. Wewe ulikuwa unataka kwenda kujiua.
Ndio.
Aliniambia maneno mengi sana. Kaniambia kuwa na ugumu wa maisha
Okay.
haimaanishi kwamba Mungu hayupo.
Ndio.
Kuwa na ulemavu haimaanishi kwamba ndo mwisho wa maisha. Haya ni magumu tu.
Okay.
Na ipo siku yatakwisha. Mimi naomba nikusaidie kitu kimoja. Kama kuna hali ngumu sana unayoipitia,
Ndio.
rudi nyumbani kwangu.
Okay.
Uachane na mambo ya upangaji. Uje uishi kwangu. Utakula kwangu, utalala kwangu mpaka utakapokuja kuwa vizuri kimaisha. Nikamwambia kwamba mimi sio kwamba na maisha magumu kama unavyofikiri.
Okay.
Ila kinachonisibu hata kama nikiwa kwako, kitaendelea kunifuatilia tu.
Okay.
Aha. Nikaanza kumpa mkasa mzima ambao ulinifanya mpaka nikakimbilia Nkinga.
Okay.
Kwa sababu natakiwa uelewe kwamba hata majibu yalipokuja ya darasa la 7 kwamba nimefaulu. Kipindi hicho tulikuwa tunachukulia watu wenye kipaji, tulikuwa tunaenda Tabora Boys pamoja na Kibaha.
Ndio. Okay.
Mimi nilifaulu kwenda Kibaha. Na kipindi kile watu walikuwa ukishafaulu mpaka unakuwa umetoa rushwa.
Ndio.
Lakini mimi hata kwenye mtihani sikutoa hata shilingi 100. Lakini nilifaulu kwenda Kibaha.
Okay.
Lakini alikosekana mtu wa kunisomesha, wakidai kwamba nilimaliza mali kwa ajili ya malazi. Wakadai kwamba wakati nilisababisha hasara, nikasababisha njaa pale nyumbani baada ya kuungua ile nyumba. Nikasema haina shida. Kamwambia kwa hiyo Kisusi, nimeshakuelewa unachoniambia.
Okay.
Akasema usijaribu hata siku moja kujiua. Kwa sababu kifo kama kifo, kifo kipo tu. Muda utakapokuja kufika wa kufa Mungu aliyokupangia, utakufa tu.
Okay.
Kumbuka rafiki yangu aliniambia maneno mengi sana.
Ndio.
Nikawa nimemuelewa. Nikamwambia kwamba sitakuja kurudia. Basi nikapata mama mmoja ambaye yeye alikuwa ni mamalishe pale.
Okay.
Kwa kweli ilibidi nioe kinyume cha taratibu. Tukachukuana tu kama kuishi.
Okay.
Nikasema labda huyu ndo atakuwa ananifariji. Tukaanza kuishi naye.
Naam.
Yule mama akawa amepata ujauzito. Lakini cha ajabu na yeye, vikawa vinamtokea vitu vya ajabu.
Naam.